Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, penzi jipya limefufuka once again. Leo siku ya Valentine kati ya Diamond Platnumz, unafahamu na nani? KH na mimi kupitia Danny Dee TV, sehemu pekee kuweza kupata taarifa zote za kiburudani. Hapa ndo home of entertainment, kwa kwanza kwa kusubscribe ili uweze kuzifahamu na kupata hizi information kila siku na kila wakati. And I'm ready. Mimi Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2018 rasmi Zari the Boss Lady alitangaza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti ua rozi jeusi, na alikuwa akimaanisha kwamba mapenzi kati ya yeye na mzazi mwenzake Diamond Platnumz yalikuwa yamefikia mwisho. Hiyo ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2018. Kwa maana yake ni kwamba ni siku na tarehe kama ya leo, na story ilikuwa ni kubwa sana kuhusiana na ua rozi ambalo lilikuwa ni black ama ua rozi jeusi ambalo lilitrend sana kwa kipindi kile cha mwaka jana, kipindi cha Valentine. Sasa tuko msimu mwingine mpya wa Valentine, na kama unavyofahamu wanasema hii ni siku ya wapendanao, ama huu ni msimu ama ni mwezi kwa ajili ya watu ambao ni wapendanao and stuff like that. Na kilele kinakuwaga ni siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili kila mwaka, watu waga wanasherekea hivyo, na iko hivyo duniani ama dunia nzima ama duniani kote watu wanafahamu hivyo. Sasa baada ya Zari kuachana na Diamond Platnumz, alianzisha mahusiano mengine ambayo aliendelea nayo, though hayakudumu sana, ila kwa kipindi hicho chote jamaa hakubaki single, kwa maana ya kwamba hakubaki peke yake. Tumemwona akiwa na wasichana tofauti tofauti na amekuwa akibadilisha watoto wazuri, na kwa sasa hivi yuko na Tanasha Donna, ndo wana roll kwa pamoja kwa kipindi hiki, na takriban kama miezi mitatu hivi wamekuwa kwenye headlines, wamekuwa ni watu ambao wanazungumziwa, lakini pia vitu ambavyo wanavifanya vimewafanya watu pia waendelee kuwazungumzia, ama vinatufanya sisi tuendelee kuwazungumzia, ndo kazi yetu. Sasa kupitia kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz, at Diamond Platnumz, ameandika hivi: "Cause you are my forever Valentine, I hope you like my small surprise, though you are far away but my heart is there for you." Alafu akamention Tanasha Donna, then jamaa akamalizia kuweka vikopakopa, lakini pia akaweka ua rozi kwenye page yake ya Instagram ya Diamond Platnumz, na caption hiyo ambayo ameiandika ameambatanisha pamoja na picha ambayo amemkumbatia mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Sasa picha limeendelea kupitia kwenye page ya Instagram ya mwanadada Tanasha Donna, na hii inaonekana ni direct kwenda kwa Diamond Platnumz. Tanasha Donna ameandika hivi, na kisoma ambacho amekiandika, ameandika "Thank you my love", alafu akaandika ki emoji cha kopa, then akasema hivi: "I am the luckiest woman in the world to have you, words can't express how I feel right now." Alafu akamention at Diamond Platnumz. Na jamaa amepita kupitia kwenye ukurasa huo wa Instagram wa mwanadada Tanasha Donna akaandika hivi, namzungumzia Diamond Platnumz, amecomment akaweka vialama vya kopa kopa, then akaandika "I love you", alafu akamalizia tena na vialama vya kopa kopa. Hilo ni picha ambalo linaendelea kwenye page za Instagram, ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha Donna, wanaonyesha live kuweza kupostiana ama kuwekana kwenye mitandao hii. Sasa kupitia kwenye page ya Instagram ya mwanadada Zari the Boss Lady, yeye hajamposti Valentine wake, ila ameamua kujiposti yeye na mawarozi yake kama kawaida fresh, alafu akaandika "Absolutely freaking lutely so so happy Valentines" kupitia kwenye page ya Instagram ya mwanamama Zari the Boss Lady. Ameamua kujiposti yeye mwenyewe, alafu maisha yanaendelea. Maisha kweli hayako fair. Huu ni mwaka mmoja tu toka walivyoachana ama toka walikomwagana na Diamond Platnumz. Baki na sisi kupitia Danny Dee TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu na kuzinyaka taarifa hizi kila siku na kila wakati, kila ambapo zinakuwa zinatokea. Kama ambavyo sisi hatupitwi, basi tunahakikisha na wewe ambao unatufuatilia hupitwi na taarifa hizi kila wakati. Heshima kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa maana ya kusubscribe, na kama bado jiunge na sisi, subscribe kupitia Danny Dee TV, halafu Uamini kila ambacho utakuwa unakiona kupitia kwenye channel hii. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Simple sana, unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter na ukanifollow, jina moja tunatumia ni Real Boy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Siku hizi hata kondakta wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu akupi kama hataki.